Karibuni sana wapenzi wasikilizaji na watazamaji ambao mnatuangalia. Naitwa Boss Elvis na hii hapa ni Red Pro Media. Kama vile jinsi mnavyojua bana, tumewaambieni kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo tunaenda kuifanya. Leo sipo peke yangu katika studio, ninaye ndugu yangu hapa anaitwa jina lake
Kwa jina naitwa Bosch.
Bosch. Yes, anaitwa Bosch. Kwa hiyo tuna vitu vizuri kidogo ambavyo tumewaleteeni siku ya leo. Ngoja kidogo niwaambieni kwamba tumetangaza kwamba kuna vitu ambavyo tunakuja navyo vya live, kwamba kuna vipindi ambavyo tutakuwa tunakuja navyo ambavyo tutakuwa tunawaangazia kuhusiana na masuala ambayo yanaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuna matatizo mengi sana ambayo yako pale. Siasa inaendelea kufanya kwamba vita zikuwe za kila siku. Kwa hiyo na mauaji ya.
Na mauaji kila siku.
Kwa hiyo watu wanauawa, njaa inazidi kuwa, maendeleo hakuna.
Hakuna maendeleo hata, yeah, hakuna kabisa.
Ya. Hivi kifupi tu kwanza, eh? Tulijua kwamba Kabila, tukimpata rais mwingine, yes, tukimpata rais mwingine mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Rais wa zamani.
Tatizo imekuwa nini mpaka saizi kwamba vitu vimeendelea kuwa vurugeni?
Well,
Maanake ili ni watu walikuwa wanahusisha kwamba labda kuna vitu ambavyo haviko sawa kutokana na kwamba wengine wanasema bana Kabila alikuwa Mnyarwanda, wengine sijui Mkongomani amechanga sijui damu na Rwanda, lakini Tshisekedi tunamjua historia yake kabisa kwamba huyu jamaa ni Mkongomani wa baba na mama. So kwa nini vitu vinakuwa vurugeni tu mpaka leo hii?
Yeah, unajua Elvis, kila kitu kwa kusema kikiwe sawa inabidi kianze vizuri.
Naam. Aha.
Yaani chanzo, mwanzo wa kila kitu kikianza vibaya, katikati itakuwa vibaya na hata mwisho itakuwa mubaya.
Yeah. Mhm. Mhm. Yeah.
Lakini kitu kikianza vizuri, kwa mara mingi kinamalizikaka vizuri.
Mhm.
So kwa kurudia swala yako kuhusu Kabila Tshisekedi, ndio Kabila alikuwa rais na kabisa na anabakia kwa rais mbaya sana kwa Congo, na tulijua Tshisekedi akiingia, yani Felix, mambo yatakuwa mazuri.
Naam. Mhm. Yeah. Kabisa ya. Mhm.
Kwa bahati mbaya, kwa opinion yangu mimi, kwa maoni yangu yani, Felix aliingia vibaya, yani election ambayo ilimweka pale, uchaguzi haukuwa uchaguzi wa sawa.
Mhm. Naam. Mhm. Okay.
So inaonekana kuwa ijapokuwa iko president, iko ile president wanaita president de fait, yani iko pale deja, lakini kwa sababu uchaguzi wake ulioanza vibaya, haukuwa mzuri, so haaminiki, watu hawamtrust, na ndio maana iko nguvu kusema tuongelee ma development leo ya Congo, sababu mwanzo, kila mwanzo ikiwa mbaya, kawaida mambo yote yanaharibika.
Yeah. Mhm. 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 Je, unafikiria kwamba mwanaume kama, kwa sababu alikuwa anagombea uchaguzi. Alikuwa anagombea uchaguzi kama anataka niwe rais. Basi kuna wale wanasema kwamba alichomekwa tu lakini kura zake hazikutosha kuwa rais. Ila tukumbuke kwamba lengo lake bado alikuwa anataka kuwa rais na rais akaupata.
Yes.
Unafikiri kwamba tunataka kuangalia kwamba chimbuko ya kwamba alipata urais tofauti na kura yake ndio kwa maana uongozi wake nao pia unashindwa kuwa imara?
Okay. Na tatizo lingine sasa, alitaka kuwa rais ndio, lakini kuangalia sasa, wakati unafanya project ya kuwa rais, inabidi kuwe na, kama vile natoka tena kusema, unabidi kuwa na project, yani uko na vision, kitu gani ambacho nikikuwa rais mimi nitakifanya.
Mhm. Yes. Mhm. Mhm.
So unakuta sio Tshisekedi tu, ba politicien nadhani presque bote ya Congo kwa bahati mbaya hawana na hiyo vision, yani ni watu wanajua wanakuwa na calculer tu kusema angalia ministre fulani anakulaka bien, ministre fulani anakulaka bien, so na mimi naweza kuwa niende pale niende nikule, unaona?
Mhm. Yeah. Mhm. Mhm.
So unajikuta hakuna vision ya development, hakuna vision sema ke mimi nikikuwa pale tafanya hivi.
Mhm.
Apart kujiangalia peke yake, maybe na familia yake, ndo hivyo tu.
Kabisa ya.
So hakuna vision. Yani Tshisekedi alitaka kuwa rais, hatukatali.
Mhm.
Bon, ikafanyiwa kuwa akakuwa rais kwa gisi alikuwa, tunajua si bote.
Mhm.
Bahati mbaya ni kujiuliza sasa vision gani ambayo alikuwa nayo juu ya Congo.
Mhm.
So na kama anafika kama vile rais na anashindwa kuchange, yani hakuna mabadiliko yoyote, anashindwa kuchange hata kitu kimoja, ile inamaanisha kuwa hakuwa na vision yoyote juu ya nchi.
Mhm. Okay. Umezungumzia kitu fulani pale kuhusiana na viongozi wote wa Kongo ambao hawana nani.
Hakuna vision.
Ndio tunakuja na ile swala la patriotism, ile patrioti, ndio wanasemaga patrioti. Yeah, patriotism, yes.
Patriotism, yeah.
Yeah.
Yani kupendelea nchi yako kabisa.
Kupendelea nchi yako, yes. Huku tukiwa tunaangalia kiongozi amefanya nini, kiongozi wa juu, yani rais, eh?
Kwa chini chini unakuja kusikia kwamba bana fulani akipewa pesa ya kujenga barabara anakamata zile pesa zote anakula, anaiba. Na wengine wameshapigwa, wameshatupwa hadi gerezani kwa sababu ya makesi kama hizo.
Hapo kwa gerezani inabidi tuseme quelque chose, eh?
Naam.
Yote inarudilia kwa tuseme rais, sababu yeye ndo number one.
Okay.
Unasema wachini wanampa pesa anakula zote. Kwa kawaida hakulaki zote, anapata hiyo hiyo pesa ambayo wakati anaipata juu aendelee kuchunga kazi yake, anajua mi napata hizi pesa ni juu nifanye kazi, lakini shefu wangu fulani ifo nimpe naye kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo yeye anatosha kwanza zake, anapatia shefu yake juu aendelee kumchunga pale, ule shefu wake naye atampatia wa juu juu aendelee kumchunga.
Kabisa ya.
So unajikuta development hakuna, yani ya nchi, mais development yabo benyewe.
Yeah.
Alikuwa mwembamba, anakuwa mnene, alikuwa hana gari, anakuwa na gari, alikuwa hana nyumba ya kifahari, anakuwa na nyumba ya kifahari.
Yeah.
Kwa mfano habari nasikilika, inasemekana kila siku juu ya yani wanamuita nani, premier ministre, wanamuita Tshibala, na sababu jina yake ya Kifaransa lakini anaitwa Tshibala.
Yeah. Yeah.
Huyo jamaa, habari ambayo inajulikana, alikuwaka anapanga, yani alikuwa mtu ambaye anapanga locataire, anapangaka nyumba, ana rent kama vile tunafanya huko.
Yeah. Ana rent kama vile jinsi tunafanya huku ya.
Na inawezekana kwa habari tuko nayo alikuwa hata na madeni. Unajua Congo unaweza enda kwa boutique, yani kushop, unaambia naomba nikopeshe mkate takulipa jioni.
Yeah.
Inawezekana ule jamaa alikuwa hata na deni ya mkate kwenye mtaa wake, kisha akafanyiwa kuwa premier ministre wa Congo.
Kabisa ya. Yeah.
Leo nasikia jamani millionaire, ana manyumba. Just sitakumbuka vizuri vizuri kabisa alitumika mwaka, sidhani kama alieneza mwaka, sababu yeye alikuwa wa mwisho Kabila kuingia, I mean kwa Tshisekedi kuingia.
Yeah.
So yeye ndio Kabila nani Tshisekedi alikuta pale. So sikumbuki, lakini nadhani hakueneza mwaka.
Naam.
Na hata kama alieneza, me leo inasemekana kuwa pato yake, yani pesa ambazo anazo leo, kufuatana na kisi mtu alikuwa anapanga, kufuatana mtu alikuwa na madeni hata ya mkate, leo nasikia anakuwa ni millionaire. So ukijiangalia mu mwaka moja, salaire ngapi ulikuwa unapata juu kuwe millionaire? Na Kabila kama vile rais ndio nisema sio tu mambo wa chini. So wakati wa chini anakula, kawaida kulaki peke yake. So unakuta yeye wakati alikuwa hapo hakuwa anakula peke yake, alikuwa prime minister, chef wake president. So anajua kisi walikuwa wanajifanya fanya juu president aendelee kumchunga hapo. So ndio hivyo, yani kichwa ndio kikiharibika, kama vile nisema tena kwa mwanzo, mwanzo ikiwa mbaya, mambo yote yanaharibikaka
Kwa hiyo mpaka hapo tunaelewa kuona kwamba uongozi ndio tatizo kubwa ambayo inapelekea kwamba mambo yashinde kuwa mazuri mpaka saa hizi.
sana sana sana. Uongozi ndo ubaya, sababu mimi nakuwa naongea sana sana na rafiki na marafiki wangu fulani Wakongomani, yani si watu wa kawaida wa Congo.
Naam. Aha. Yes.
Tuko always tuko tayari, okay, tuko tayari ku changement. Bahati mbaya hatuna sasa yani ba dirigeant, hein? Hatuna ba dirigeant bakuweza wakutuguider mwa ile aspiration yetu ya changement, aspiration yetu ya development hatuna. Yeah, yani si watu wa kawaida, yani mkongomani kabisa wa kawaida ni mtu anataka development, ni mtu anataka changement, mabadiliko ndani ya nchi, mtu anataka, lakini bahati mbaya viongozi ndo wako pale hawataki change.
Yeah.
Hata hii mauaji tunatoka kuongelea hapa, habari ziko nasemekana kila siku, wale wale viongozi ndo wenyewe wako wa chef wa ile mamilisi, yani ndio wenyewe wa chef ya wale jamaa endelea kuua watu kule.
Yeah.
So inaonekana viongozi ndo hawataki mambo, sababu wakibadilisha, wakifanya leo kabisa tupigane kabisa hawa jamaa tuwatafute kwenye wako mapori wala misituni tuwatafute, wale viongozi ambao ndo wa chef hawatafurahi, hawatakubali. So sababu wanajua vikimalizika hawatakula tena, hawatapata tena chochote.
Yeah.
So ndo maana sio Wakongomani wa kawaida wanaendelea kuteseka sababu ya viongozi wao.
Okay. Kama vile jinsi mnavyoweza kusikia, ndugu wasikilizaji na watazamaji, haya ni machache tu kati ya mengi ambayo tutakuwa nayo katika kipindi chetu. Ya, tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na vitu jinsi vinavyoendelea, matukio ambayo ya moja kwa moja, lakini pia kuna hili swala la kuungana na watu kadha kadha ambao tutakuwa tunaungana nao. Umesema kuna watu ambao wako France, Kinshasa.
Yeah. Yani inabidi tuambie ndugu ambao watakao tufuata, ba telespectateur na wasikilizaji wetu wote, yani tumeshawaandalia kwa kila wakati tutakuwa tunafanya, tuseme leo tuongelea mambo ya development, tuko toujours na mtu ambaye iko kale, yani mtu ambaye alisomea development yenyewe, atatu explain kila kitu, atatu explain kila, yani kujibu maswala yetu yote ambayo tuko nayo kuhusu development.
Naam. Yes. Yes.
Ikiwa tunaongelea mambo ya security ya nchi yetu Congo, Tuko na watu ambao kabisa ni wa expert kwa security. Tuna maaskari, tuna watu ambao walikuwa wanatumika mu ANR, yani wanaijua Congo kabisa.
Yes.
Tutakuwa tunawaletea, watakuwa na explain kwa watu na kuwajibu kwa kila swala yabo yote wanaweza kuwa beko nayo. Yani yeah, tuko na expert kabisa, so batu baendelee kujiabonner kwanza kwenyewe ku chaîne yetu na baendelee kutufata, abatakuwa déçus.
Kwa hiyo kuna ambao wapo Kinshasa, kuna wengine wako France, masehemu tofauti.
Kuna wenyewe wako hapa kwanza Marekani, kuna ambao wako France, kuna ambao wako Congo.
Okay.
Yani yeah, tuko na ba expert fasi yote. Tutakuwa na wamoja, tutakuwa nawaita kwa video, wamoja tutakuwa nawaita kwa audio.
Yes.
Sisi tuko video lakini tunawaita wenyewe kwa simu, tutawaita kwa simu. So yeah, tuko nao fasi yote na yote tunawatayarisha kwa ajili ya wasikilizaji wetu.
Okay. Na vile vile pia kuna ambao labda hata tunaweza kuwapigia saizi kuwasalimia nini au wengi wao Masaki, kwa sababu tunatofautiana na hatujawataarifu, nafikiri labda inaweza
Yeah. Najua hatujawataarifu kwa leo kwa sababu ya leo, lakini tumeshawataarifu kwa vipindi vyote ambavyo tutafanya.
Yes. Kwamba kipindi. Yes.
Aha, ndio.
Okay. Yeah, kama vile jinsi mnavyoweza kusikia mambo ni mazuri sana huku. Tunataka kuwaleteni vipindi kwa uhakika zaidi kwamba tutakuwa tunaungana kama vile jinsi mmesikia ndugu yetu Bosch anazungumza. Tutakuwa tunawaletea watu ambao wanahusika na swala lenyewe hivi kwamba lengo kubwa ni kupatia historia. Hata sisi ambao tumekuja huku vijana tumekuwa hatuna mapenzi tena na nchi ya Kongo kwa sababu kila tukiangalia nchi tunaona kama vile ni vurugu vurugu tu.
Najua. Unajua hatuna mapenzi sababu gani bana? Okay, tulikuja tuko vijana, tulikuwa tunajua Kongo yetu ikiwa imagine tunatumika huku kazi za nguvu, lakini kila siku ni kama sio mdogo wako ni ba mkubwa, kama sio ba mkubwa ni ba mdogo, kama sio ba mdogo ni mtu fulani, mtumie kitu.
Yeah. Yes. Yeah.
So unajikuta tunajiuliza, so kwa nini kule, kwa nini kila siku? Sasa nchi ikiwa nzuri na wenzetu kule watakuwa sawa, kila mtu atajali maisha yake na tutaendelea kufurahi, unaona?
Kabisa ya. Naam.
Yeah, so ndo hivyo bwana.
Yeah, na hiyo ni kweli kwa sababu
Na kuna wengi wanaendelea kuishi huku sababu imagine klima za huku baridi, na ikiwa joto ni joto, lakini kule kwetu tunajua ni klima nzuri, so hali nzuri, si ndio?
Yeah. Hali nzuri, yes.
So unajikuta tunaendelea kuikala huku juu nchi haitupatii chochote, nchi yetu yani, lakini huku unakuta wanatupatia karibia kila kitu, unapata pesa
Yeah. Yeah, mnafanya kazi mnapata pesa. At least hata kama labda italipa mabili tu, lakini at least mliipata.
At least italipa mabili, unaishi vizuri, unajikuta hukosi chochote.
Yeah. Yeah.
Lakini kule kwetu unaweza kuwa unatumika, kwanza hakuna kazi, na ukibahatika kutumika kwa zile kazi kidogo ambazo ziko, unasikia ulitumika mwaka mzima hakuna pesa, hakuna mshahara.
Yeah. Pata kazi. Hakuna mshahara, yeah.
So utaendelea kupenda kabisa nchi ya hivyo sababu gani?
Yeah. Alafu unasikia wenzako tu wakipata nafasi fulani ya kusema kwamba watasaidia watu wengine, basi wao pesa wakipata zinaingia mfukoni, maendeleo hakuna.
Yeah, ndo hivyo. Zinaingia mfukoni, exactly, ndo hivyo. Yeah.
Kesho kesho kutwa unakuja kujua jamaa ishajenga manyumba 10 pale zote za kwake, lakini
Exactly, lakini unaangalia wenyewe wanamfanyia hiyo kazi hapapati hata kitu kimoja, hata kitu kidogo.
yeah, inaumiza sana.
Yeah, so naumiza sana, ndio maana unajikuta watu hawapendi nchi yao, sio sababu wanaichukia kabisa, ni yote ni kosa ya viongozi.
Okay.
Aha.
Yes, lakini kubwa zaidi ni kwamba vipindi hivi tutakuwa tunaenda navyo live. Tutakuwa tunaenda live kwenye Facebook na kwenye YouTube ya YouTube ni Red Pro Media, lakini ya Facebook tutakuwa tunaunganisha Facebook tatu kwa pamoja. Kuna ile ya Boss Elvis, Boss JV Red Elvis, na kuna Bosch Kayayu.
Yeah, watakuwa kwa Bosch Kayayu, yes, live.
Yeah. Na vile vile pia kuna Brown Nyilabwe, Brown Nyalabwe Kasomo.
Brown Nyalabwe. Ya Kasomo LLC.
Yeah, brother Kasomo. Zile ni Facebook tatu ambazo tutakuwa tunaziunganisha hivi kwamba watu wako wanatuona live moja kwa moja kwenye Facebook pia na kwenye YouTube.
Yes.
Yeah, like, yote kwa sababu gani? Tunataka uwe na uwezo pia wa kuwa unatoa comment at same time. Yani unasikia topic na unaona kwamba no, kuna kitu ambacho unataka kuongezea, unaandika.
Yes.
Lakini vile vile pia tutakuwa na nafasi pia ya kuwa na ukituma request tuna uwezo wa kupangia wakati mwingine, aidha tukiangalia kama nafasi ipo inapatikana, inawezekana siku ile tunakuunganisha pia na wewe pia kwenye kipindi live.
Yeah, nao naongea live.
Yeah.
Yeah, sure.
Yeah, unaongea live.
So ndo maana muendelee kutufata. Who knows, kesho na wewe utakuwa una participe, alafu unaleta maoni yako, unaleta ujuzi wako, sababu tunataka watu ambao wana ujuzi juu tuendelee kuinforme zaidi sana vijana wetu ambao wanaishi manchi za diaspora, wajue mambo gani yanaendelea nchini kwao Congo.
Yes. Yeah. Kabisa. Kwa hiyo umeshaona kwamba bana sio vitu vya kukosa na sio vitu vya kukosa.
Sio vya kukosa kabisa. Karibuni wote, mjiabonner sana kabisa, muendelee kujiabonner na muendelee kufurahi, yani kulike, kulike.
Kabisa.
Muendelee kulike maprogramme na mujiabonner, itakuwa bien, itakuwa bien kabisa.
Yeah, hii hapa ni Red Pro Media. Jina langu naitwa Boss Elvis na ndugu yangu hapa anaitwa Yes, Bosh Kayayu.
Na mimi ni Bosh Kayayu.
Kwa hiyo na kuna mshiriki mwingine ambaye tutakuwa naye mara nyingi. Sitakuwa sana muhusika kwenye kipindi hiki. Maana yake mimi najua ninyi ndio mtakuwa mna manage sana. Wewe pamoja
Bwana Kasomo.
na Bwana Kasomo, yes, ndio mtakuwa mnahusika sana na hii kipindi. Kwa hiyo mimi nitakuwa nyuma ya kamera kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vitu vinaenda.
Yeah. Na unajua kipindi chenye kina jina gani? Itakuwa ni Info Roundup.
Yeah.
Yaani hiyo Info Roundup kama kisi jina inasikilika, yani tutakuwa tunakamata news zote, habari zote za Congo tunazitia hapa kumeza, tuna pamoja na wa expert.
Yes.
Kama vile tuliweza kusema, kama tutakuwa tunaongelea mambo ya santé, tutaita ni docteur atuambie mambo.
Yes.
Angalau tuko mcorona leo, confusion iko mingi.
Yeah.
Oh no, usikunywe dawa, usifanye hivyo, usiende bengine akisikia mafua unaona ya sérieux mais hataki kwenda kujipimisha. Oh, usiende kujipimisha bwana, kule ndio watakwambia hivi.
Kabisa, yeah.
Oh, unaona? So tunataka tusikuwe naleta mawazo yetu peke yetu kwa mambo ambayo hatuyajui. So tukiongelea mambo ya santé, tutaita ni docteur pale na tuexplain kila kitu. Kama vile tulisema tena, tukitaka kuongelea mambo ya security, tutaita ni mtu ambaye anajua kabisa security ya nchi yetu.
Kabisa, yeah.
So yeah, ndio hivyo.
Security, yes.
So ndio mambo tutakuwa tunafanya. Ndio maana tulipanga kipindi chetu kuwa Info Roundup.
Info roundup, yes.
Yes, sababu tutakuwa na round info yote, tutakuwa naleta kila habari zote tunazita pa meza, alafu tunaziongelea.
Kabisa. Sio cha kukosa, sio kipindi cha kukosa kabisa.
Sio cha kosa kabisa, yeah.
Kwa hiyo info roundup itakuwa nakujia.
Yeah.
Hatujahakikisha sana muda ambao utakuwa nao kipindi, lakini na imani kwamba itakuwa kwenye weekend.
Right. Mbona tufanye hivi? Ndio, si tunataka ikuwe kwenye weekend na jinsi tunaendelea kuhusisha wandugu zetu ambao wanaendelea kutufuata, kwa nini hatuwaulizi?
Yeah. Kwamba watu waambie kwa muda gani ambao wangependa kipindi kiwe inaenda live.
Watuambie muda gani wanataka. Yeah, itakuwa weekend, Friday, Saturday, Sunday, yani siku ya tano, siku ya posho kama leo na siku ya Mungu kesho, yani dimanche kesho.
Yeah. Yeah. Yeah.
So benye wanatufuata, basikilizaji wetu, yani ba telespectateur betu, wanaweza kutuambia wane mufanye kuwe Saturday au samedi, mufanye mkuwe dimanche au mufanye ikuwe vendredi magharibi.
Yes. Yeah.
So yeah, mutuandikie ma message, mutuambie munataka kipindi chenu cha Info Roundup ikuwe sangapi entre vendredi, samedi au dimanche.
Kabisa, yeah. Yes, wachague siku ambayo wanataka na saa.
Yeah, wachague siku na muda, yeah.
Kwa hiyo kazi ni kwako ndugu yangu, kama kweli unapenda kusikia na kusupport hivi vitu ambavyo tunataka kukuletea, yote ni kwa sababu ya tunafanya kwa ajili yako, na support yako ni muhimu sana kwa sababu unaposikiliza, unaposhare, na tunataka mapenzi ya watu wapende, waendelee kupenda nchi ya Kongo.
Yeah. Right. Yeah, yani itakuwa ni info ya patriotisme, ujuzi, kukufanya upende nchi yako, unaona?
Yeah. Aha.
Tusiba, yani kukue changement, generation yetu ikuwe différent na ile generation yenye bajamaa banaendelea kutuharibishia nchi.
Yes. Kwa hiyo tunawakaribisheni wakubwa kwa wadogo na wazee wenye hekima zao, wote tunawakaribisheni.
Yeah.
Tutakuwa tunaungana na ninyi mkiona kwamba kuna lolote lile ambalo utapenda kuchangia, unatuambia, tunapatia muda hivi kwamba ufike kwenye kipindi kama vile jinsi nilivyozungumza hivyo hivyo.
Yeah.
Tutakuwa tunawakaribisha watu wote, lakini kubwa zaidi ni kwamba tunahitaji support yenu. Support ni kuhakikisha kwamba kipindi mnakifuatilia, right?
Yeah. Kipindi mnafuatilia, kipindi mna aime, yani mna like, gisi tunasemaka, okay?
Naam. Yeah. Yes.
You like, una aime, una like, na ule mwenyewe ajiabone, alafu na kushare.
Yes. Yeah, kushare, yes.
Ile itakuwa kutusaidia sana.
Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa muda wenu na hatupendi sana kuwachosheni siku ya leo. Madogo ambayo tumeshazungumza, najua mtakuwa na makomenti mengi ambayo mtaanza kuyaongea, lakini mmeshaelewa kwamba kipindi kitakuwa kinahusiana na nini ya zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo kwa wakati mwingine nashukuruni sana, tena nashukuru sana.
Na mimi nashukuru sana, mwendelee kutufuata, msisahau kutuandikia wakati gani, siku gani entre vendredi, samedi, dimanche mnataka kipindi chenu kikuwe naendelea, kikuwe nafanyika, yani kikuwe napita kwa.
Okay, asante sana.
Asante.
Naam.